Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, viongozi wote na wananchi wa Ruangwa. Ruangwa oye! Ruangwa oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mmuya oye! Madiwani wetu oye! Nataka niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekupa afya njema, amekusafirisha maeneo yote nchini na leo umefika hapa Ruangwa ukiwa na afya njema. Tunazidi kukuombea rais wetu na mgombea wetu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea nafasi ya urais, kwa niaba ya wanaruangwa tunakukaribisha sana Ruangwa. Mara kadhaa nimekuwa nikitumwa na wanaruangwa nilipokuwa mbunge kukupa ujumbe kwamba wakati huu wa uchaguzi wanaruangwa walikupa nafasi ya kupita kwingine nchini Tanzania na kwamba Ruangwa kura zako ni za uhakika. Walisema hayo kwangu, walitoa ujumbe huu kwako ulipofanya ziara hapa, walitoa ujumbe huu kwa makamu mwenyekiti taifa Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, lakini pia kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana Mheshimiwa Kawaida, walitoa ujumbe huu. Leo Mheshimiwa Dr. Samia, mgombea wa urais, umeamua tena kurudi Ruangwa. Haya ni mapenzi mazito na wilaya yetu ya Ruangwa. Piga makofi wana Ruangwa kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mgombea nafasi ya urais hii wilaya ya Ruangwa, Mheshimiwa mgombea wa ubunge jimbo la Ruangwa ameeleza vizuri. Wana Ruangwa tunayo sababu ya kukuhakikishia kwamba tarehe 29 Oktoba tunapiga kura zote kwako Mheshimiwa Dr. Samia kwa nafasi ya urais, na tutapiga kura zote kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya ubunge kwa Mheshimiwa Kaspari Mmuya, lakini kwa madiwani wetu wote. Kwa nini tumefanya haya? Tuna sababu za kutosha. Wilaya hii ilikuwa changa sana. Maboresho haya katika kipindi chako toka umeingia madarakani, maboresho makubwa sana. Mabilioni ya fedha zaidi ya bilioni 2 na 20 bilioni 600 yameshaelezwa na Mheshimiwa mbunge. Ruangwa iliyokuwa na changamoto mbalimbali, leo hii maeneo mengi na changamoto nyingi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Najua changamoto zipo na mbunge anayekuja ataziendeleza kuzikungana na wananchi katika kuzitatua. Leo hii tuna shule za kutosha kwenye elimu. Leo hii tuna miradi ya maji na mradi mkubwa wa maji kutoka Nyangao unakuja, na nataka nikushukuru kwenye eneo hili. Tulikuwa na wakandarasi ambao walikuwa wanadai fedha serikalini, umetoa kibali, wameshalipwa zaidi ya bilioni 9, wanaendelea kuleta maji hapa Ruangwa. Ruangwa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, umepita kwenye barabara yetu kutoka Nanganga kuja hapa. Eneo lenye changamoto kubwa ilikuwa ni barabara hiyo. Kutoka wewe ulipoingia madarakani umefanya ukamilishaji wa mradi huu na juzi umelipa bilioni 13 kwa kampuni hii ili imalize kazi, na sasa wanaendelea na barabara ambayo umeipita. Mwezi ujao barabara yote itapitika kwa lami. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, umeridhia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujenga tawi lake wilaya ya Ruangwa na ujenzi umeanza. Tulikuwa na fedha kidogo kama bilioni 2 hivi za fidia kwa wananchi. Mheshimiwa Rais umezileta, tumezipokea juzi na sasa kazi inaendelea. Kesho au kesho kutwa fidia zote zinalipwa kwa wana Ruangwa. Ruangwa oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi, wana Ruangwa tunayo sababu ya kuendelea kuwa nawe na tunataka tukuhakikishie leo kwamba tutakupigia kura za kutosha ili uendelee Na kuendeleza yale yote ambayo ulishayapanga kwa niaba ya Ruangwa, ili Ruangwa iweze kufika hatua ambayo tunaitamani. Ruangwa kwa maendeleo! Ruangwa kwa maendeleo! Na sisi tunaamini kupitia wagombea hawa wote wanaogombea nafasi ya urais, ni wewe pekee unaweza kuifanya Ruangwa iendelee kushamiri. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo! Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia, Dr. Samia. Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais, napozungumza kuhusu Ruangwa siwezi kusita. Najua labda ndugu zetu kutoka Lindi na wilaya nyingine wako hapa. Wanalindi tuna sababu za kuendelea kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna miradi inayoendelea kwenye mkoa huu, umeianzilisha wewe. Umeanzilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa, inaendelea kujengwa, haiwezi kukamilika bila wewe mwenyewe kukamilisha mradi huo. Mama Samia oye! Wana Ruangwa, wana Lindi, mnajua barabara yetu ya Lindi Kibiti imeharibika haribika kidogo. Mheshimiwa Rais alishaanza kujenga madaraja makubwa kwenye maeneo yote, na sasa Mheshimiwa Rais alinituma mimi mwenyewe kwenda Japani kukutana na waziri mkuu wa Japani. Nimekaa naye, tumemweleza anatuunga mkono ujenzi wa barabara hii ya Kibiti Lindi kwa kiwango cha lami. Kazi hiyo inafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamwachaje Mama Samia? Oktoba 29, Oktoba 29. Mheshimiwa Rais, Lindi ni sawa na Mtwara. Umaskini na utajiri wa Mtwara na Lindi tunao pamoja. Lakini sasa umegundua kwamba iko haja ya kutengeneza fursa kwa wana Lindi na Mtwara. Hata kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi umeiweka ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mtwara kupita Masasi kwenda Tunduru mpaka Songea, inaenda Mbamba Bay, inaenda Luanda mpaka Ludewa. Mama Samia oye! Reli hii utaitekeleza wewe. Tunakuachaje tarehe 29 mwezi Oktoba? 29 Oktoba. Mama Samia oye! Haya yanatupa sababu na kiburi kwa Wanalindi, wana mkoa mzima, Liwale Nachingwea, Kilwa, Lindi mjini na hapa Ruangwa, hata huko Mtama, kukupigia kura za ndio siku ya tarehe 29. Mama Samia oye! Wanalindi, haya ni maelezo ya Ruangwa na Lindi kwa kifupi sana. Mimi niko na yeye, ndio msaidizi wake ofisini kwake na ndio msimamizi wa shughuli za serikali. Nimezunguka nchi nzima, nimepita kila wilaya ya nchi hii, nimeipitia miradi yote inayojengwa ya sekta zote katika nchi hii. Najua umakini na nia thabiti ya Mheshimiwa Rais kwa Watanzania wote. Ametekeleza miradi kwenye maeneo yote, na iko iliyoanza, inayoendelea na anayotakiwa kuikamilisha. Watanzania wenzangu, tunayo sababu ya kuendelea kumchagua Dr. Samia akamilishe miradi yote nchini ili Watanzania wanufaike na rasilimali zao chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu. Dr. Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu Wanalindi, wana Ruangwa, najua nina muda mfupi wa kueleza. Ningepata muda hapa ningesema yote na nyie mngekubaliana na yote, na mnaamini mnakubaliana na haya. Muhimu, siku ya tarehe 29 wana Ruangwa wote, kama tulivyokuwa tumemwahidi kwamba tutampigia kura zote, na waomba tena na tena, wakina mama garauka, vijana hamasa, wazazi wetu, hakikisheni tarehe 29 tunakwenda kumpigia kura za kutosha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Tarehe 29 tunatiki. Nataka niwaambie wana Ruangwa, mbunge hapa ni Mheshimiwa Kaspar Mmuya. Nimewaambia mara kadhaa na nimepita maeneo yote kuhakikishia kwamba tunakwenda kupata mbunge makini atakayeendeleza yale yote ambayo tumeanzisha na kuanzisha mapya kadiri mtakavyompa ushirikiano. Niliwaambia pamoja na mimi niko na nyie, tutaendelea kumpa ushirikiano Mheshimiwa Kaspari Mmuya ambaye ameanza kazi ya kupita kwenye maeneo yenu na kuhakikishia kwamba atafanya kazi na nyie, atashirikiana na nyie. Leo hii nataka nirudie tena kumwombea kura zote za ndio za ubunge wa jimbo la Ruangwa ziende kwa Kaspari Mmuya, zote kabisa kwa Kaspari Mmuya, zote kabisa kwa Kaspari Mmuya, zote kabisa kwa Kaspari Mmuya. Kaspari Mmuya, Kaspari Mmuya. Mheshimiwa Kaspari Mmuya atafanya vizuri sana kama sisi tutaamua kumpa uwezo wa kufanya kazi, na uwezo huo ni kuwapigia kura madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi tu kwenye wilaya yote hii. Kila mmoja wetu kwenye eneo lipo, kwenye kata yako, piga kura za kutosha kwa diwani wako wa Chama cha Mapinduzi kwenye eneo hilo. Na waombe wote wa Chama cha Mapinduzi tarehe 29 tuweke tiki kwao. CCM oye! Ruangwa oye! Madiwani oye! Mheshimiwa Mmuya oye! Dr. Samia oye! Wakina mama moto moto! Wakina mama moto moto! Viva vijana, viva! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Ruangwa kwa maendeleo. Na washukuru wana Ruangwa, tuko pamoja, niko pamoja na nyie kwa raha na shida tutakazozipata kwenye jimbo hili. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.